خير فر.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha tena leo kuendelea na halaka ya Khairun Nisa, wanawake ambao kwamba ni bora, na bado tunaendelea na kisa cha Khadija radhiallahu anha. Khadija radhiallahu anha ameolewa na yuko katika nyumba yake, na sasa akiwa katika nyumba yake Khadija ni miaka sasa 15 hivi tangu aolewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakurubia katika umri wa kuweza kupata wahi. Wakati huu katika hii ndoa ambayo kwamba yenye baraka, iliyojaa baraka na iliyojaa amani na iliyojaa furaha na iliyojaa khair, Khadija radhiallahu anha alikuwa akimsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila kitu na kwa kila jambo. Lakini katika wakati huu kulikuja kukatokea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi siku za kukurubia yeye kuweza kupata wahi, hubiba ilayhi alkhala walinqitaa anin nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sasa amependezewa sana yeye kukaa mbali na watu. Anaenda katika Ghar Hira, pango la Hira, anakaa huko muda, wakati mwingine anaweza kukaa mwezi akitaamal katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, akifikiria juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wakati huu unakuta kwamba anatoka sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakai sana kwa nyumba yake, ambao kwa kweli inakuwa ni mtihani kwa mke ambao kwamba haelewi. Lakini Khadija kwa vile alikuwa anaelewa na alikuwa amemfuatilizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia zote, Khadija radhiallahu anha alikubaliana na kitu kama hichi na kuweza kusubiria hali kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaenda zake Gharu Hira, anakaa mwezi, anakaa wiki mbili, anakaa siku 20. Unakuta kwamba Khadija radhiallahu anha anamwandalia chakula kulingana na yale masiku ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kukidhi kule katika Ghar Hira. Na bishara ambayo kwamba ilianza ya wahi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuona ndoto tofauti tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuona ndoto tofauti tofauti. Anaota ndoto, ikifika asubuhi yale maneno ambayo kwamba ameyaota anayaona kwamba yako wazi kabisa, yanakuwa yale mambo yametendeka. Na ilikuwa kila akiona ndoto anamsimulia Bi Khadija radhiallahu anha na kumwambia kwamba nimeona ndoto ya ajabu, nimeona ndoto ya kutisha. Lakini Bi Khadija radhiallahu anha alikuwa akimtuliza, akimwambia kwamba wallahi wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukudhalilisha. Kwa hivyo hilo lilikuwa likimpa moyo sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na siku moja aliona ndoto ambayo ilikuwa ni ndoto ya ajabu sana. Aliona kwamba kuna paa ya nyumba yake imetolewa mbao kwa paa ya nyumba yake, alafu wakaingia watu wawili, ikaletwa ngazi kupitia kwa paa, baada ya kung'olewa baadhi ya mbao zake, ikaingizwa ngazi ndani ya nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wawili wakaingia. Anaona ni ndoto hiyo. Wale watu wawili walipoingia, basi huyo mmoja akawa amesimama kando na mmoja Akaja akamng'oa tena mbavu mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingiza mkono mpaka akatoa moyo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akausafisha, kisha akaurudisha ule moyo ndani ya kifua chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo wao wanafanya hivyo, akataka kupiga kelele na kutaka kuanza kuitana, wakamwambia la, usifanye hivyo. Wakamzuia na hawezi kupiga kelele. Ni kama vile wewe wakati unapoona ndoto unaona kama kuna mtu anakufukuza, mtu anafanya nini. Sasa wataka kupiga kelele, wataka kukimbia, lakini sauti haitoki. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona hiyo ndoto ya kutisha kwa kiasi hicho. Baadaye wale watu walienda. Manake aliona watu wawili, na ambapo yeye mwenyewe anafikiria ni kwamba ni malaika. Wawili walikuja wakafanya hivyo ambavyo kwamba sisi tumeelezea, alafu wakaenda zao. Ilipofika asubuhi akamwelezea Bi Khadija radhiallahu anha kwamba mimi nimeona kadhaa na nimeona kadhaa, na wallahi nimejiogopea nafsi yangu, ewe Khadija, nimejiogopea nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa anajaribu sana kutaka kusikia ushauri wa Bi Khadija. Bi Khadija akamwambia kwamba abshir fa inna Allaha la yafalu bika illa khaira, kuwa na bishara mzuri, pokea bishara mzuri, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukufanyia wewe isipokuwa khairi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatulia, lakini zile siku zake za kwenda katika pango Ghari Hira bado zinaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda Ghari Hira, akakaa huko na anaona ndoto, anarudi kwa Bi Khadija radhiallahu anha kumwelezea vile ambavyo kwamba ameona, na Bi Khadija alikuwa anamsubirisha sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi huku akibabaika. Alirudi nyumbani kwake huku akibabaika. Akifika mlangoni anasema zamiluni, zamiluni, dathiruni, dathiruni, nifinikeni, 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 nifinikeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema hivyo. Bi Khadija akatoka kwa mbio kwa haraka kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfinika, akamfinika tu mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kuonyesha kwamba Bi Khadija radhiallahu anha alikuwa ni mwanamke wa busara sana. Wakati ule ingekuwa ni mtu mwingine angemuuliza, kuna nini? Kumetokea nini na nini? Tayari yule yuko kwenye kubabaika, yeye aliona kwamba amwache atulie kwanza. Kwa hivyo Bi Khadija akamfinika na akamtuliza, akalala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoamka basi akaanza kumuuliza kwamba ni kitu gani kimetokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba mimi nilikuwa katika Ghar Hira. Nilipokuwa katika Ghar Hira akanijia malaika akaniambia iqra, soma. Akanishika kwa nguvu akaniambia iqra, soma. Nikamwambia ma ana biqari'in, mimi sio msomaji. Akanisukuma tena, kisha akanishika akaniambia iqra. Nikasema ma ana biqari. Akaniachilia, akanisukuma, kisha akanishika akaniambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil-qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsimulia Khadija Vile huyo malaika vile alivyomwambia kwamba soma, akasema ma ana biqari, mimi si msomaji. Kumwambia iqra, soma. Ikawa namsukuma hivyo mara tatu mpaka mwisho akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokamana na pande la damu, pande la nyama la damu. Iqra wa rabbukal akram, soma kwa jina la Mola wako mtukufu. Alladhi allama bil qalam, ambaye amefundisha kuandika kwa kalamu. Basi hayo maneno hayo ndiyo ameniambia, kisha akaniacha akaenda zake. Walaqad khashitu ala nafsi, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambia Bi Khadija, walaqad khashitu ala nafsi, hakika nimeogopea nafsi yangu. Khadija akamwambia kwamba usiogope, usiogope kabisa. Innaka latahmilul kal, hakika wewe una sifa nyingi sana. Wallahi la yukhzika Allahu abada, hakika wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukutweza kabisa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukudhalilisha kabisa, kwa sababu ya sifa nzuri ambazo kwamba wewe unazo. Innaka latasilu rahim, hakika wewe unaunganisha kizazi. Wewe Muhammad unaunganisha kizazi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukudhalilisha kabisa. Watasduqul hadith, na unasema maneno ya ukweli. Watuaddi amana, na unatekeleza amana. Watahmilu kalla, na unambeba yule mtu ambaye kwamba ameshindwa. Unambeba yule mtu ambaye kwamba ameshindwa kabisa, wewe unambeba. Watuqri dhaif, na unakirimu yani mgeni. Watuinu ala nawaibil haq, na unawasaidia wale watu ambao kwamba wanataka kutekelezewa haki. Kwa hivyo wewe kwa sababu ya sifa kama hizi, wallahi la yukhzika Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukudhalilisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa na Khadija maneno kama haya, haya maneno yalikuwa ni kama bardan wa salaman ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno yalikuwa kama utulivu na pozo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalala tena, akaingia usingizini kwa ajili ya kutulia nafsi yake, akalala usingizi mzito kabisa. Nabii Khadija akaenda kwa Waraka bin Naufal, akaenda kwa Waraka bin Naufal kumwelezea yale ambayo kwamba ametokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Waraka akaomba kwamba ampeleke Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumwambia kwamba hadha huwa namusu alladhi nazzala Allahu ala Musa, huyu ndio malaika ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza kwa Musa. Ya laitani fihi jadha'an, laiti mimi ningekuwa nina nguvu wakati huo, au akunu hayyan, au nitakuwa mimi niko hai wakati ambao kwamba watu wako wataweza kukutoa. Manaka anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, laiti mimi ningekuwa ni kijana mwenye nguvu, na laiti mimi ningekuwa niko hai wakati ambao kwamba watu wako watakutoa katika mji, watakufukuza katika mji wako. Idh yukhrijuka qaumuk, wakati ambao kwamba watu wako wataweza kukutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza kwa mshangao, awamukhrijiyahum, je, watanitoa? Waraka bin Naufal akamwambia kwamba hakuna mtu yeyote ambaye kwamba anakuja na mfano yale ambayo kwamba amekuja nayo, ila na anafanyia uadui na anafukuzwa katika nchi yake. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi na Bi Khadija, na wakaendelea na Bi Khadija ndani ya nyumba yao. Bi Khadija akawa baada anazidi kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale yote ambayo kwamba yanatokea. Walikaa muda ambao kwamba wamekaa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alingojea sana wahi kuweza kumshukia tena. Alikaa huo muda mrefu Jibril haji kwake yeye. Ikawa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kuingiwa na wasiwasi, mpaka Bi Khadija pia vile vile anaanza kuingiwa na wasiwasi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa huo muda wote na wahi haishuki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaenda Gharu Hira, anarudi hapati wahi, anarudi Ghar Hira, harudi, anarudi wahi haumjii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kisha mwishowe Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna fa amma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Maneno yalikuwa yameshaenea katika mji wa Makka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameachwa. Yule malaika ambaye kwamba alikuwa anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwacha, haji tena. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli Jibril haji. Khadija radhiallahu anha anaona Jibril haji, wameingiwa na wasiwasi. Mara ikashuka hii sura ambayo kwamba iliweza kuwatuliza moyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema kwamba wadhuha, na apa kwa wakati wa dhuha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haapi na kitu isipokuwa ni kitu ambacho kwamba ni bora zaidi, ni kitu ambacho kwamba ni bora katika viumbe vyake. Akiapa na wakati huo, wakati ni bora. Akiapa na kiumbe fulani, basi kile kiumbe ni bora. Katika hii sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa dhuha, wakati wa dhuha, na hakuna yoyote ambaye kwamba anaruhusiwa kuapa kwa jina la kiumbe isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hivi ni viumbe vyake. Mwanadamu wewe unaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, wallahi billahi tallahi, au unaweza kuapa kwa jina la Mola wa Al-Kaaba au Mola wa fulani kwa kuongezea Mola wa kiumbe fulani, lakini huwezi kuapa kwa jina la babako wala huwezi kuapa kwa jina la mamako. Wengine wanaapa kwa majina ya baba yao na majina ya kabila zao na kabila kwa majina ya mama zao. Hiyo yote haifai kisheria. Unafaa uape kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati wa dhuha, wakati ambao kwamba ni bora zaidi. Wadhuha walleili idha saja, na apa kwa wakati wa dhuha na usiku unapofinika. Kwa hivyo ameapa na wakati wa dhuha. Na dhuha mnavyojua wakati huo ni wakati bora ambao kwamba mtu unaswali swalata dhuha, swala ambao kwamba ni sadaka kwako wewe. Una viungo karibu 360, hizi zote zinataka kutolewa sadaka kwa siku. Ukiswali salata dhuha hii inakutosheleza kwa sadaka ya siku hiyo ya kutolea fidia viungo vyako vyote. Kwa hivyo Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa kwa wakati wa dhuha, ambapo dhuha unaweza kuswali rakaa 2, unaweza kuswali rakaa 4, unaweza kuswali rakaa 6 mpaka rakaa 8 unaweza kuswali. Na akaapa kwa usiku wakati unapofinika ule usiku, unapozagaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhuha wal-laili idha saja, na apa kwa dhuha na usiku unapozagaa, unapofinika. Ma wadda'aka rabbuka wama qala, hakika hakukuacha Mola wako na wala hakukuchukia.
Watu wanasema kwamba Mola wako amekuacha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakuacha na wala hajakuchukia. Ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula, na akhira ni bora kwako wewe kuliko dunia. Yani yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia akhira ni bora zaidi kuliko yale ambayo kwamba amekuandalia, ambayo kwamba wewe unayaona hapa duniani. Walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na hakika atakupa Mola wako na utaridhika. Atakupa kheri za dunia na kheri za akhira mpaka wewe mwenyewe utaridhika, ewe Muhammad. Akaanza kumwambia alam yajidka yatiman faawa, je, Mwenyezi Mungu hakukupata wewe ni yatima akakupa makazi mazuri, akakupa mahala pazuri? Wewe ni yatima na umepata mahala pazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaishi vile matajiri wakubwa vile wanaishi kwenye ile nyumba, ijapo yeye haikuwa nini yake. Alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhalan fahada, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupata wewe umeghafilika, hujui utafanya nini, wakati wahi ilikuwa imekatika, sasa hajui atafanya nini. Wawajadaka dhalan fahada, na amekupata wewe umeghafilika sasa, na akakuelekeza namna ya kufanya, akakuelekeza kitu gani namna ya kufanya. Fa amma alyatima fala taqhar, basi yatima usimfukuze, usimtolee makali wala usimfukuze yatima. Wa amma saila fala tanhar, na ama yule mwenye kuomba usimtolee makali. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na ama kwa neema za Mola wako basi zielezee. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii sura iliposhuka kwake yeye ikawa ni pozo kwa moyo wake, na ikawa sasa ni furaha ambayo kwamba imetanda katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khadija anajua kwamba mambo yamerudi kama kawaida radhiallahu anha, na ambaye amesimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anajua kwamba mambo yamerudi kama kawaida. Kwa hivyo sura hii ilikuja kuwa ni pozo na utulivu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kumuonyesha kwamba wahi bado unaendelea, wahi bado inaendelea, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamkata vile ambavyo kwamba makafiri walikuwa wakieneza katika huo mji yani wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amesimama mahala pa juu pa jabali, alikuja Jibril akamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ya kuswali. Alisimama kwanza, kabla ya kumfundisha kuswali alimfundisha namna ya kutawadha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatawadha naye, alafu kisha akamfundisha namna ya kuswali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfuata vile ambavyo kwamba yeye anaswali. Kwa hivyo akaswali vile ambavyo kwamba Jibril amemfundisha kuswali. Jibril ndiye alikuwa mbele anamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfuata Jibril vile ambavyo kwamba anaswali. Na aliporudi nyumbani kwake akamfundisha Bi Khadija radhiallahu anha namna ya kutawadha, na akamfundisha pia namna ya kuswali. Ye mwenyewe akaswali imam, Bi Khadija yuko nyuma, akajifundisha pia namna ya kuswali. Nyumba ikawa sasa nyumba imezidi furaha, nyumba ina kheri zote, nyumba inaswaliwa ndani, na furaha ikaenea kati ya hawa watu wote na ndani ya nyumba yote. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale wenye kusikiliza maneno na kuyafata aliyokuwa mazuri, na pia vile vile atujalie katika wale ambao kwamba watawafanya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni qudwa.